Mara zote mtumishi wa Mungu anaposema neno, anapofanya declaration, akisema I declare breakthrough in your career, kwako unalisikia kama neno, lakini nyuma yake huwa kunakuwa kuna nguvu. Sasa shida ni kwamba kwa sababu tunaongea, ukiniangalia unaniona mimi, so sometimes sio rahisi kwenda zaidi ya unachokiona. Ndio maana unaweza ukashangaa, sometimes we declare things alafu kwako hakitokei. Nakumbuka dada mmoja akasema, nilimpa prophecy fulani, kwa hana access ya kupata zile video, kwa akaenda kwenye YouTube akaplay, akasikiza kile kipande, akarecord kwenye simu yake kama voice, akairecord, alafu kila wakati akiwa anaomba anaiplay, anasema hata kama mimi siamini. So namsikia mtumishi wako akasema mwenye sikumuomba, sikumtafuta, until it manifests. Kwa sababu nyuma ya kila neno tunalolitamka tukiwa kwenye hii altar, tukitamka neno lolote kama watumishi, it will come to pass. Ni kazi yako pia kukipokea kwa imani. Kwa nini? Ni kwa sababu kwenye kila ambacho tunakisema, kwenye kila ambacho tunakisema kunakuwa na nguvu za Mungu nyuma yake. Kila tunachokisema kunakuwa kuna nguvu za Mungu nyuma yake. That's why nikisema kuna sehemu unavuka, believe it, receive it. And when you believe and receive it, it will happen. Nataka nikuonyeshe tu how it work. Sawa, eh? How it work. Ni mic ya kawaida kabisa. Wakati ananiletea hii mic, aliyeshika hakutetemeka, hakuanguka, hakufanya chochote. Ila if I'll speak to this mic, you will not handle this mic. Huwezi kushikilia anymore. Sio kwa sababu kuna nguvu kwenye mic. Sio, unanielewa? Ila ni kwa sababu neno nililolisema mbingu lazima ilithibitishe. So ninaweza nikasema tu naibadilisha mic kuwa nguvu za Mungu, na nikakupa ukashindwa kufanya, hata ukashindwa kushikilia. Nikakwambia uiruke, ukashindwa kuiruka. Na nikasema naifanya kuwa ya kawaida, ukaweza kuishikilia. Nguvu sio kwenye mic. Nguvu ni kwenye yale maneno. Na Roho Mtakatifu anakuwepo kuyathibitisha. That's why tukideclare kwamba this time utavuka huo mstari, what you need to do is say, I receive it and it is my portion. Nguvu za Mungu zitaanza kufuatilia nini ambacho kinamfanya ashindwe kuvuka huo mstari. Watch this. Watch this. Watch this. Mungu, ninaibadilisha hii mic kuwa uwezo wako wenye nguvu. In Jesus' mighty name I pray. Sema amen. Hold my sister.
Let us die for a preacher. Steve, who, nani alipreach? Labda hao wengine. No, my sister, come, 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 come. Nataka nikuonyeshe tu, Bwana Yesu asifiwe. I want to show you how it happened. Naomba kitu kingine, mic yangu itaharibika. Anything, anything. Hata ilo shuka, yes. Turn into the power of God in Jesus' name. Hold this. You just close your eyes, hold it. Did I touch you? No. Holy Spirit anafuatilia nimesema nini. And he's going to fulfill it. Aliyemaliza kuhubiri hapa njoo. Wherever you are. Come. It's not a demon. It's the power of God. Jesus' name. So we have this kind of Holy Spirit in us. Sisi ambao tumeokoka, the Spirit of God is within us. So he's able to open any doors in your life. He's able. He's able. I want to worship God. Nimefundisha vitu vichache lakini vitastiki kwenye akili yako siku zote. I'll make declaration in your life. Kuna watu ambao testimony zao zimedelay. Wanatakiwa wawe next. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, who is next? Who is next to testify? Who is next to testify? Who is next to testify? You know them. You know them by names. You know them by names. Move now. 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 Ushuhuda wao uwe halisi. Miracle zao ziwe halisi. Now, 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 now. I command it. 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 Let it happen. Let it happen. No more delay. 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 Yes. This time it can happen. This time it can happen. This time it can happen. I declare as a man of God. I declare and decree. I declare and decree. I declare and decree. I declare. I declare. I declare. I declare. I declare. Rabba, rabba, ba, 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 ba. I release you a miracle. I release you a testimony in the mighty name of Jesus Christ. I release it. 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 Rabba, ba, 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 ba. Yes, it's happened now. It's happened now.
Hakuna kuchelewa tena, hakuna kuchelewa tena, hakuna kuchelewa tena, hakuna kuchelewa tena, hakuna kuchelewa tena. It happened now. It happened now. Yes, Lord, it's about speed. It's about speed. Vilivyochelewa, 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 vilivyochelewa. Nina maximize sasa, ninaongeza speed sasa. Vikatokee, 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 vikatokee. Your miracle will not delay, will not delay, will not delay, will not delay. Your miracle will not delay, will not delay. No more resistance. No more resistance. Uta cross your line. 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 Kwa ushindi, kwa ushindi, kwa ushindi, kwa ushindi, kwa ushindi, kwa ushindi, kwa ushindi. Yes. The Holy Ghost is here. Roho Mtakatifu yuko juu yetu sasa. Yuko juu yetu sasa. Yuko juu yetu sasa. Yuko juu yako sasa. Yuko juu yako sasa. Yuko juu yako sasa. Yuko juu yako sasa. Kukifanya kuwa halisi. Huo ushuhuda kuwa halisi. Huo ushuhuda kuwa halisi. Huo ushuhuda kuwa halisi. If it's about promotion, if it's about promotion, if it's about promotion, jina lako likakumbukwe, likaonekane, likakumbukwe, likaonekane. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Receive it, receive it, receive it, receive it. Rapapapa, yes, soro. In the mighty name of Jesus Christ. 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 Mungu yuko kwa ajili ya kukuthibitisha. Ninasema Mungu yuko kwa ajili ya kukuthibitisha. Hautaaibika. Atakuthibitisha, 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 anakuthibitisha, anakuthibitisha, anakuthibitisha. In the mighty name of Jesus Christ. You will testify. You will testify. You are next to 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 testify. In the mighty name of Jesus Christ. Chini ya upako. Chini ya upako. Ulichokifanya kikashindikanika mwanzoni, this time kitaenda kufanikiwa. In the mighty name of Jesus Christ. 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 Ninaachilia upako juu yako. Ninaachilia upako juu yako. Ninaachilia upako juu yako. Ninaachilia upako juu yako katika jina la Yesu. Onyesha tu mikono yako. Haijalishi ni nguvu za giza, haijalishi ni nini, ni watu. I'm telling you, this anointing will open this door. You'll come here with your testimony. Kuna binti babake anaponywa. Kuna binti babake anapokea uponyaji as I talk to you now. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. I release that healing. I release that healing. I release that healing. I release that healing wherever he is. I release that healing. I release that healing. There's a person ambaye anafanya biashara ya vimiminika. Vimiminika. Amekuwa disappointed ni kama anafikiria kufanya biashara nyingine. This week God will surprise you. This week God will surprise you. Receive your healing. Receive your anointing. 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 Wherever you are, wherever you are, receive it now. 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 In the mighty name of Jesus Christ. Yes, Lord.
Upako unavunja nira. Upako unavunja nira. Upako unavunja nira. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. We are under your grace now. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Something is happening to you now. Something is happening to you now. Ninataka kukata, Roho Mtakatifu ananiambia subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Something is happening to you. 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 Something is happening to you right now. Right now. Right now. Wherever you are, right now, right now, right now, right now, right now. Something is happening to you now. In the mighty name of Jesus Christ. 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 I decree and declare, muujiza wako ni permanent kwako. Muujiza wako ni permanent kwako. Muujiza wako ni permanent kwako. Yes, Lord. Umefumba hivyo hivyo macho yako, nyosha mikono yako juu. Kuna vitu vikubwa vinatokea. I'm telling you, you'll be next to testify. You'll be the next one to testify. You'll be the next one to testify.
Amini ya kwamba it is yours. Amini ya kwamba umepokea kile ambacho kimetamkwa. Amini ya kwamba this week ni wiki yako ya celebration. Amini hii ni wiki yako ya celebration. You must testify. Amini hii ni wiki yako ya celebration. Amini hii ni wiki yako ya celebration. Amini haufungi Oktoba kwa maumivu. No more pain. No more pain. No more pain. Amini haufungi mwezi wa 10 kwa maumivu. Amini Mungu amekuweka somewhere. Amini Mungu amekuweka kivulini. Amini Mungu amekuketisha kivulini. Amini Mungu amekuketisha kivulini kwenye kila eneo ambalo lilikuwa na tabu kwako, kwenye kila eneo lililokuwa na maumivu kwako. Akae kivulini hapati maumivu ya jua. Akae kivulini hapati maumivu ya jua. Amini Jehova amekuvika uweza upya, amekupa uweza upya, amekupa uweza upya. Amini Jehova amekuingiza kwenye ku take off. Ume take off sasa, ume take off sasa, ume take off sasa, ume take off sasa, ume take off, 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 ume take off. You must testify. You must testify. Haijalishi ni contract ilikuwa imechelewa, amini you are going to sign it. Amini unaenda kuisign your contract. Unaenda kusign your contract. Amini unaenda kusign your contract. Haijalishi ni kesi ipo mahakamani na ni haki yako kushinda. Unashinda hiyo kesi, unashinda hiyo kesi, unashinda hiyo kesi, unashinda hiyo kesi, unashinda hiyo kesi. Kama ni kwenye interview, unaenda kufanikiwa, unaenda kufanikiwa. Nuru ya Bwana iko na wewe, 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 kwa jina la Yesu. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, and then ikamate kwenye mkono wako wa kushoto. Nyosha na mkono wako wa kushoto sadaka. Nyosha juu sadaka yako. Hebu chukua fursa hii, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa kile alichokifanya kwako siku ya leo. Chukua fursa hii, mshukuru Bwana.
Mshukuru Bwana ukiwa umenyosha sadaka yako juu. Mshukuru Bwana kwa kile alichokifanya siku ya leo. Mshukuru Bwana kwa kile alichokifanya siku ya leo. Mshukuru Bwana kwa kile alichokifanya siku ya leo. Ikiwa Yesu alinyosha samaki wachache, ikiwa alinyosha mikate michache na pakatokea ongezeko, the more unavyomshukuru Mungu ndivyo kuna ongezeko linafanyika. Kadiri unavyomshukuru Mungu ndivyo kuna ongezeko linafanyika, ndivyo kuna ongezeko linafanyika. Kadiri unavyomshukuru Jehova ndivyo kuna ongezeko. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wamenyosha sadaka zao mbele ya uso wako, wamenyosha sadaka zao mbele ya uso wako, wanakushukuru, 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 wanakushukuru. There is no one like you, God. Wanakushukuru, wanakuhimidi, wanakushukuru e Bwana, wakiamini kile kilichotamkwa kimekuwa juu yao, wakiamini kilichotoka kwenye madhabahu kimekuwa cha kwao, kimekuwa cha kwao. Rakatara bosaya katara bashika rokota rabashia. Mungu, tunaamini, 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 tunaamini. Mungu, imani chanzo chake ni kusikia. Tumesikia, tumesikia ulivyovifanya kwetu, tunakuamini Mungu. Wengine wanakushukuru kwa habari ya matumbo yao ya uzazi, wengine wanakushukuru kwa habari ya matumbo yao ya uzazi, kwa sababu this month wanaenda kuconceive, kwa sababu mwezi huu wanaenda kuconceive. Wako wanaokushukuru kwa sababu ya new contract kwenye kazi zao, kwenye project zao. Wako wanaokushukuru kwa sababu ya ndoa, wako wanaokushukuru kwa sababu ya uchumi wao, wako wanaokushukuru kwa sababu ya afya, wako wanaokushukuru kwa sababu ya kumiliki, wako wanaokushukuru kwa sababu wanaamini wanaenda kujenga nyumba zao, wanaenda kulima vilimo. Wako wanaokushukuru kwenye maeneo tofauti tofauti, kwenye maeneo tofauti tofauti. Rakataya, Posaya, Pataya, Teraba, Koraba, Tayama, Ndarama, Teraba, papa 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 tarabashikarabo. Pokea heshima na utukufu, pokea heshima na utukufu, pokea heshima na utukufu, pokea heshima na utukufu, pokea heshima baba baba. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Kilichotamkwa Mungu amekibariki na anakilinda. Mungu anakilinda kilichotamkwa. Hakuna baraka yako itakayoondoka, hakuna baraka yako itakayochukuliwa. No more enemies kwenye laini yako ya baraka, kwenye laini yako ya baraka hakuna kitakachoyeyusha baraka yako, hakuna kitakachoondoa baraka yako. Ninatamka Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie, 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 akuangazie nuru za uso wake. Amani ya Kristo kwenye maamuzi yako, amani ya Kristo kazini kwako. Tumalize wiki hii kwa celebration katika jina la Yesu.